Leo hii natamani kufundisha kuhusu baraka. Baraka, blessings. Na kichwa cha somo linasema baraka ni zaidi ya fedha. Baraka ni zaidi ya fedha. Sijui kwa nini topic hili likujia leo, lakini kwa sababu mara nyingi dunia ya leo watu wamemistake fedha au mali per se kuwa ni baraka. Na ni wakati nazidi kuandika kitabu changu cha tano kwa Kiingereza, Created Blessed Not a Curse. Tuliumbwa wabarikiwa, sio walaaniwa. Na kama tuliumbwa wabarikiwa, kazi kubwa ambayo mimi na wewe tuko naye ni kumaintain hizo baraka. Maintaining the blessings. Hakuna mtu aliumbwa kama hajabarikiwa hapa. All of us are created blessed. Na naomba tuanze kwa kusoma Mwanzo 32 mstari wa 25 hadi 28. Mwanzo 32 mstari wa 25 hadi 28. Taomba mkiri kama atapata kusomea. Kabla asome, naomba niwakumbushe hapo nyuma kidogo. Hii ni kuhusu Yakobo. Yakobo ambaye Mungu anamuita Israeli. Tunajua hata wakati walikuwa wanatoka tumboni mwa mama yao, walitoka waking'ang'ana nani atakuwa wa kwanza. Walikuwa wanang'ang'ana kule, mmoja anashika mwingine mguu anakwama naye. Na tunajua baadaye wakati baba yao Isaka anaelekea kufa, wale vijana wawili Yakobo na Esau, tunajua aliomba Esau aende akamletee nyama anayependa aje ambariki. Ile kubariki huyo baba ilikuwa inamaanisha kumpa mali. Unajua watu wengi hufikiri baraka ni mali tu. Yaani ilikuwa ni kuwekewa mkono, kutamkiwa baraka. Na unachohitaji ndugu yangu, dada yangu, tunahitaji baraka more than anything else. We need blessings. True blessings, baraka za kweli. Na wakati alienda kutafuta nyama, huu mwingine na mama yake akapanga mbinu, akadanganya baba yake, akawekewa mkono, akatamka baraka za nguvu sana, na ikawa hivyo, na akawa ni mbarikiwa. Na mpaka leo ni mbarikiwa. So hiyo baraka ni muhimu sana. Fedha, dhahabu, mali ni nzuri, lakini situdanganye tukafikiri it is blessings per se. Unaweza kuwa na pesa nyingi ya damu, it's not a blessing. Tajiri mpumbavu yuko motoni leo, Lazaro maskini yuko mbinguni. Nani mbarikiwa pale wale wawili? Hebu mkiri somee hiyo Mwanzo 32 mstari 25 hadi 28.
Inasema, naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kunapambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Huyu Yakobo ambaye Mungu anamuita Israeli, tunaona anapambana na Mungu au malaika wa Mungu mpaka malaika anamtegua kwenye kiunoni. Baadaye Yakobo anamwambia niache niende. Yakobo anasema sikuachi mpaka unibariki. Hakuwa anaomba mali. Huyu Yakobo wakati anasema sikuachi mpaka unibariki, alikuwa tajiri. Alitoka kule kwa anko yake Labani akiwa na hela nyingi. Alikuwa na mbuzi wengi, alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na kondoo wengi, alikuwa na mali nyingi mpaka zingine amegawa, atagawia ndugu yake. Pia ndugu yake alikuwa na mali nyingi, lakini huyu alikuwa ni mbarikiwa. Anaambia Mungu, sitoki hapa mpaka unibariki, mpaka tunaimba wimbo. Haongei kuhusu baraka ya pesa pasei.
Alikuwa anaongea kuhusu baraka. Mungu amtamkie ni mbarikiwa. Na tunachohitaji ndugu yangu, dada yangu, ni kutamkiwa na Mungu sisi wabarikiwa na kujua jinsi ya kutunza zile baraka. That's more important than anything else in this world. Tumsifu Yesu Kristo. Niulize maswali kadhaa. Wakati Elijah mtumishi wa Mungu anasimamisha mvua miaka 3.5, kuna kosa chakula, Mungu anamtuma kwa mama mjane. Eliya anaenda kuomba mama mjane chakula. Inamaanisha Eliya hakuwa mbarikiwa ama alikuwa amepoteza ubarikiwa? Bado alikuwa mbarikiwa na anaomba chakula. This is what I want us to get different today. Unaweza kuwa kwenye hali ngumu lakini wewe bado ni mbarikiwa. Unaweza kuwa kwenye hali nzuri na umepoteza baraka. Eliya alikuwa bado mbarikiwa. Huyu mama mjane wakati mtoto wake anakufa anamlilia Eliya. Eliya analilia Mungu, anaponya yule mtoto, anamrudishia uhai. Huyu mama anasema sasa nimeamini kweli wewe ni mbarikiwa wa Mungu, wewe ni nabii wa Mungu kweli. Bado ni mbarikiwa. Wakati Musa anatoka na wana Israeli kule Misri, wanafika bahari ya Shamu na wako kwenye shida, haimaanishi ubarikiwa umeondoka. Bado ni mbarikiwa pamoja na ile shida. Anainua kijiti, bahari inagawanyika. Daudi anapotokewa na simba, haimaanishi Mungu amemwacha ama ubarikiwa umeondolewa. Kuwa kwenye hali ngumu au kwenye hatari haimaanishi umeondolewa kubarikiwa. Unaweza kuwa kwenye shimo na bado wewe ni mbarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Danieli anapoingia kwenye tundu la simba hajapoteza ubarikiwa. Unajua, mara nyingi tukiingia kwenye shida au hali ngumu huwa tunaona kama Mungu ametuacha, ni kama baraka hazipo tena, ni kama Mungu ametuacha, yaani ni kama tumemuasi, we are not blessed anymore. Ndio utasikia mtu anasema jamani, Mungu amesahau, mimi sijabarikiwa, kwa sababu hujapata kile unachotaka. Danieli, mtu ambaye anafunga, anasali, anapewa chakula cha mfalme, anasema tupe mboga. Anaambia inamia Mungu mwingine, anasema sitainama. Anabaki na Mungu upande wake. Anaingia kwenye tundu la simba, kwenye tundu la simba bado yeye ni mbarikiwa. Ndio maana Mungu anatuma malaika. Ukisoma Danieli 6 kuanzia mstari wa 19 kuendelea, wakati mfalme anaamka asubuhi na mapema na kuja anaitana Danieli, Danieli, Mungu wako unayemwabudu kweli kwa roho na kweli daima. Tena atumia jina daima, siku zote unamwabudu, haujamwacha kamwe. Je, bado amekupigania? Amekulinda? Danieli anajibu anasema, Mungu wangu amemtuma malaika aje avifumbe vinywa vya simba, kwa sababu sijakosea wewe mfalme, ila sijakosea Mungu. Ubarikiwa ameutunza. Ndio maana Mungu anatuma malaika kwenye tundu la simba wazibe shimo, kwa maana kule ndani kuna mbarikiwa. Mimi na wewe tukiingia kwenye shida, je, bado tunabaki na Mungu ama tunavunja maagano na Mungu? Ndio swali kubwa jioni ya leo. Shadraki, Meshaki na Abednego, Mungu anapokubali aingie kwenye moto ambao tunaambiwa miale yake inaenda 25 meters. Je, Mungu amewawacha au bado wako na Mungu? Kwenye ile shida unapitia leo, unapitia pamoja na Mungu au umemwacha Mungu nyuma? That is a question today. Na zaidi nataka nitafakari safari ya mtu anaitwa Yusufu. Yusufu kwenye Agano la Kale. Ndugu yake wakati mmoja anaota ndoto, anakuja anaambia vile ameota, ameona ngano sijui na nini zinamuinamia. Ndugu zake anasema, yani si tukuinamie. Baadaye anaota ndoto ya pili, anaona jua sijui mwezi unamuinamia. Baba yake anamuuliza, hata sisi wazazi wako unatuambia tutakuinamia. Yaani Mungu tayari amemwangazia, ni mbarikiwa toka kuwa mtoto mdogo. Ameangaza nyota yake, ameangaza kuonyesha kabisa huyu kijana atakuwa ni mtu wa maana kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hebu some Mwanzo 37, Genesis 37 mstari wa 9 hadi 11. Mwanzo 37 mstari wa 9 hadi 11.
Inasema, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi hata chini? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu zake badala ya kufurahi wako na mbarikiwa nyumbani, wanamkasirikia. Nataka nikwambie hivi, ukiwa Mungu amekubariki na amekuangazia, lazima utachukiwa. Ni lazima. Huyu jamaa Mungu anamuonesha wazazi wake na ndugu zake, atakuja kuwa juu yao, watamuinamia, badala wafurahi wanakasirika. Je, kukasirika kwao kunaondoa kubarikiwa? Hakuondoi. Wanampangia njama, wanamtupa kwa shimo la panga wamuue. Akiwa kwenye shimo, je, kubarikiwa kumeondolewa? Hapana. Mungu anafanya wajamaa anakuja toka kule, anasema ndugu yake mmoja anagusa moyo wake, anasema badala tumuue ndugu yetu namna hii, mbona tusimuuze kwa jamaa aende nchi nyingine asahaulike kule, awe mtumwa. Jamaa ananunuliwa na kuwa mtumwa, slave. Je, kuwa mtumwa inamaanisha ubarikiwa umekwisha? Anaenda kule, anaingia nyumba ya Potifa, anafanya kazi, anafanya kazi nzuri hata akiwa kwenye utumwa. Mke wa Potifa anatamani kulala naye. Kijana anasema, nyota yangu, mwanga wangu, Roho Mtakatifu, sitamhuzunisha, nitabaki na Mwenyezi. Anatunza ile baraka, anatunza lile agano ambalo Mungu alimwekea. Mungu alimwambia ndugu zako watakuinamia, wazazi wako. Yeye ametunza upande wake. Unajua agano, covenant ni upande two sides. Mungu anatamka baraka, unasema ndiyo. Ukitunza upande wako, Mungu hataivunja upande wake. God never breaks his covenant. Sisi ndio huwa tunavunja. Unajua upande mmoja ukivunjika hamna covenant tena. Ndio maana wana Israeli wengi waliambiwa nitawatoa Misri niwapeleke Kanaani. Hawakuingia Kanaani kwa maana walivunja agano jangwani, wakafa jangwani. Waliotunza agano watu wawili, nani na nani waliingia kwa nchi ya maziwa na asali?
Joshua na Caleb.
Caleb na Joshua, wawili walitunza agano, Mungu akakamilisha.
Joshua.
Biblia inasema hakuna ahadi hata moja ambayo Mungu aliwekea wana Israeli ambao hawakuipokea. God keeps his covenant. Ni mimi na wewe to keep our covenant, to maintain our blessedness, tuweze kutunza kubarikiwa kwetu. Huyu jamaa kwenye nyumba ya Potifa, Potifa amemwamini kwa maana alipoingia kwenye ile nyumba, jamani, ukiwa wewe ni mbarikiwa, utakapoingia pakabarikiwa. Umeenda nchi ambayo hamjui Mungu, umeingia kwa nyumba ambayo mtu hamjui Mungu, lakini kwa kuingia kwa yule kijana pale, ile nyumba ikabarikiwa. Yule jamaa akafurahi sana, akamfanya mkuu kwa ile nyumba. Mke wake akaanza kumtamani, akatamani kulala naye, akajua nikilala naye nimekosea Mungu, nimetenda dhambi, nimevunja agano, baraka yangu itaondoka. Akataa. Yule mama kumshika kwa nguvu, kijana akatoroka, koti ikabaki nyuma. Mama akapiga kelele akasema, njooni mtoto huu wa Kibrania muone jamani, alijaribu kunirape na ilikuwa ni uongo. Akafungwa gerezani. Sasa huu kijana namba 1 ni mtumwa, namba 2 yuko gerezani. Je, kubarikiwa kunaondoka juu yuko gerezani? Anabaki kuwa mbarikiwa hata gerezani. Mungu akikubariki haijalishi uko wapi, it doesn't matter. Haijalishi uko kwenye hali gani, haijalishi uko kwenye magonjwa aina gani, ukibarikiwa umebarikiwa, na akitamka ametamka. Hakuna mtu anaweza kuondolea ile baraka isipokuwa wewe kushirikiana na Ibilisi. Watakutukana ili ukasirike, ushirikiane na Ibilisi. Ayubu alikuwa mbarikiwa mpaka anajaribiwa, akataka kushindwa na Ibilisi. Ibilisi anaingilia mke wake ili amkoroge, aondoe kubarikiwa, lakini alibaki mbarikiwa. Hata Mungu akiruhusu mali iende kwa muda, anarudisha double double, mbarikiwa. Ndivyo ilivyokuwa na Yusufu. Yuko kule mahakama, yuko nchi ya utumwa. He's a slave and a prisoner, but a slave and a prisoner who is blessed. Inawezekana mimi tukawa tuko huru na tumepoteza baraka. Yule yuko gerezani, ako nchi nyingine ya utumwa, lakini bado ni mbarikiwa. Akiwa kule gerezani, Mungu anampa kipaji cha pili. Pale mwanzoni alijua kuota ndoto. Gerezani anapewa kipaji cha pili cha kutafsiri ndoto. Mbarikiwa, baraka zinakufuata popote ulipo, hata kwenye tundu la simba zinakufuata huko huko, kwa maana Mungu akitamka ametamka, hata ibilisi hana uwezo wa kuzuia. Wafungwa wanaota ndoto, jamaa na tafsiri. Wafungwa wanaota ndoto, jamaa na tafsiri. Akatafsiria moja ya kwamba utafunguliwa, Mungu atakufungua, utaondoka kwenye kifungo, mfalme atakuita. Akafunguliwa, akaanza kumtumikia mfalme. Mungu akafanya mfalme aote ndoto.
Na Mungu akazuia, hakuna mwenye anaweza kutafsiri ile ndoto, hata wale wachawi wake wakashindwa. Na Mungu alifanya hivyo na sababu, kwa maana kuna mbarikiwa yuko gerezani na lazima Mungu atengeneze njia ya kumuinua. Haijalishi uko kwenye hali gani, ukibaki na Mungu, baraka alizokusudia kwa maisha yako hakika utaziona, hakika utazionja, kwa maana Mungu hadanganyi. Hebu some Mwanzo 41, hiyo Mwanzo 41 mstari wa 14 hadi 16. Usikie maneno ya mfalme kuhusu kijana ambaye ni refugee ambaye na ni slave. Genesis 41 kuanzia verse 14 to 16.
Nasema, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani,
Analetwa kutoka gerezani. Slave, refugee, prisoner. Ni slave na ni prisoner. Analetwa kutoka gerezani. Endelea.
akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Imagine mfalme anaambia slave, mfungwa, nimesikia habari zako. Habari zake zimesikika akiwa wapi? Gerezani. Can you imagine you're in the prison, mfalme anasikia habari zako. Mimi na wewe tunangoja kuwa kwenye jukwaa ndio watu wasikie habari zetu. Huyu jamaa yuko kwenye shimo, yuko kwenye utumwa, shimo la tewa, tena ni refugee, lakini mfalme anasikia habari zake. Hata we mahali ulipo, Ruto anaweza sikia habari zako mahali ulipo. Tuking'ang'ana kumwishia Mungu, Mungu atatuinua. Anasema wanaonyenyekea anawainua, wanaojiinua anawanyenyekesha. Mfalme anasema nimesikia habari zako. Endelea.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Mungu yani anajua kunyenyekea, anajua kurudisha utukufu mahali unastahili. Hakubali zile sifa, anasema sio mimi, ni Mungu ndiye atakayekufunulia. Na tunajua vizuri kabisa aliweza kumfunulia mfalme ndoto, akamwambia kutakuwa na miaka 7 ya chakula kingi sana. Baada ya miaka 7 kutakuwa na kiangazi miaka 7. Huo ufunuo hakuna mtu mwingine dunia nzima alikuwa nao. Wale watu walikuwa free, wale walikuwa making, wale walikuwa maraisi, wale walikuwa businessmen, wale walikuwa na ng'ombe wengi. Hakuna mtu alikuwa na huo ufunuo isipokuwa slave moja na ambaye ni prisoner. Blessed even in prison. Mfalme akasema sijaona hekima kama hii. Nani mwingine anaweza kuimplement plan vizuri kuliko huyu kijana? Akasema haraka mfungueni pingu, haraka avalishwe vizuri, haraka kuanzia leo yeye ndio prime minister. You can imagine from a prisoner to a prime minister, from a slave prisoner to a prime minister. Baraka itakufuata kokote kule kama utatunza sehemu yako ya maagano na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamaa akainuliwa, akatengeneza maghala makubwa, akaweka chakula kingi. Baada ya miaka 7 dunia nzima ina chakula, njaa ikaingia. Njaa ikiingia, mwaka mmoja ukiisha, mefyetua chakula yote ile ilikuwa kwenye store. Watu wameanza kupata njaa dunia nzima, wanakuja Misri kuomba chakula. Ndio ndugu zake wanaenda kuomba chakula, wanakuja wanainama, hawajui wanainamia nani. Jamaa anakumbuka Mungu alisema, kumbe ilikuwa ni kweli, wanamuinamia kwa sababu alitunza ahadi, alitunza baraka zake. Uliumbwa mbarikiwa au kuumbwa mlaaniwa. Baraka tunazipoteza wenyewe, sio Mungu anayeondoa. Wenyewe tunapoteza kwa kufungulia adui milango ya kuja kuiba baraka zetu. Mungu anisaidie leo, akusaidie leo, tuweze kutunza baraka ambazo Mungu ametujalia, tuweze kutunza kubarikiwa kwetu kwa kubaki upande wa Mungu hata wakati shida zinaingia. Sio shida ikiingia unasema jamani, hapa Mungu ataelewa. Kama kuna lugha moja ambayo Mungu haelewi ni lugha ya dhambi. He will never understand. He will never understand. Unajua tuko kwenye dunia ya kujustify. Justification. Jana nimekaa na wazee fulani wanasema, lakini Steve, dunia leo utasurvive bila haya mambo. Kila mahali ukienda ni kwamba nipe changu ndio nifanyie kazi. Unaweza survive ukiamini Mungu.
Na umuulize Mungu nifanye nini na kuelekeza wapi, somehow you will survive. Kwa maana Mungu hajashindwa. Yusufu alikuwa nchi ambayo hamjui Mungu wa kweli, alikuwa ndio mwanga pekee katika giza nene, lakini aliishi uaminifu na Mungu hakumwaibisha. Mungu hakuaibisha Danieli, Mungu hakuaibisha Suzana, Mungu hakuaibisha Daudi, Mungu hakuaibisha Yeremia. Wewe ndio utakuwa kwanza. Ukisoma Sira 2 mstari wa kwanza hadi 11 inasema, mwanangu, ukienda kumtumikia Bwana uwe tayari kupata majaribu na usihangaike wakati wa taabu, kwa maana dhahabu hujaribiwa kwa moto na watu wanaokubalika na Mungu kwa tanuru ya aibu. Kama hutakubali kula aibu kwa ajili ya Mungu, hauwezi tunza baraka zako. Kama utafuta shortcut ili usikule aibu, hautatunza zile baraka. Kubarikiwa, nilianza kusema kubarikiwa sio pesa, ni nzuri, ni one of the signs of kubarikiwa, but it is not the everything. Tutunze baraka zote totality. Waliobarikiwa na Mungu hawakuwa maskini, walikuwa wanabarikiwa na ongezeo mpaka fedha. Ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na yale mengine yote nitawapa kwa ziada. Mstari wa 10, 11 hiyo Sira 2 inasema, angalieni wale watu wa kitambo wenye imani kubwa. Ni nani aliyemtegemea Bwana akaibishwa naye? Ni nani aliyebaki upande wa Bwana Mungu akamwacha? Kama hakuna unaweza kuhesabu, hautakuwa wa kwanza. Tuaminini Mungu. Haijalishi unapitia hali gani leo. Tuamini Mungu ya kwamba yupo, tuamini Mungu ya kwamba anaweza. Hata kama utaonekana mjinga kwa dunia, wewe baki na Mungu, atakutetea, atakuinua. Mwisho wa safari, Lazaro yacheka, tajiri yalia. Lakini ni tajiri mpumbavu, sio tajiri mwerevu. Asamina wetu tuwe matajiri werevu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame tuombe neema. Funga macho yako tu, rudi ndani ya moyo wako. Hebu tazama kwa maisha yako, ni wapi umecompromise kwa ajili umeona kama hapa Mungu ataelewa. Ni wapi umecompromise kwa sababu umeona hii hali ni ngumu sana kuingia kwenye tundu la simba, hapa Mungu ataelewa. Huu moto ni mkali sana, hapa Mungu ataelewa. Hii hali itanizuia, itapoteza muda mwingi, wacha nihongane kidogo. Ni wapi nilicompromise? Ni wapi nilicompromise? Ndani ya moyo wako omba Mungu akusamehe kwa ajili ya kucompromise, kwa ajili ya kujustify. Dunia leo imejaa justification, yaani tunapamba dhambi, tunaitetea, tunaipaka sukari, sugar coating, haitabadili ule matope wa dhambi. Ni wapi nimecompromise? Ni wapi nimecompromise? Tuombe Mungu leo atuhurumie, atusamehe. Damu ya Yesu ambaye amemwaga juzi tu tena leo inatiririka toka Kalvario, itutakase tena upya, itubadilishe, ivunje ngome zozote za adui shetani, ivunje justification yote ndani mwetu ambaye inatetea dhambi, inayetetea uovu, inayetetea ukabila, inayetetea hali ambayo haiendani na Mungu, dhambi yote ambaye inayefanya tunaficha hata uovu. Mungu atuhurumie, asamehe. Tuombe neema ya Mungu tushukie, neema ya kubaki kwenye ukweli wa Kristo. Kristo ni mwanga, yeye ndio ukweli, ndio njia, ndio uzima. Tubaki kwenye kweli yake. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hajashindwa kutupa, lakini mara nyingi tunaona kana kwamba dunia ya leo haiwezekani. Hebu tuombe hiyo neema ya kubaki kwenye kweli, hata hali ikiwa ngumu kiasi gani. Dada, mzee, kijana, using'ang'ane kuingia kwa njia za dunia kwa ajili ya kusurvive. Niuze mwili ili nifanikiwe, nifanye magendo ili nisilale njaa. Mungu asaidie. Kama ni kufa njaa, wacha tufe njaa tuende mbinguni. Ni heri tubaki kwenye kweli, kwa maana dunia leo inapita, vyote vitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Baraka tuzitunze, baraka tuzitafute kwa kubaki upande wa Mungu. Upande mwingine hakuna baraka, kumejaa laana na uongo mwingi. Tuimbe wimbo wa Roho Mtakatifu napoalika hizo baraka za Mwenyezi Mungu.
Karibu Roho mwema, karibu mfariji, Karibu, karibu Roho, tumenyenyekea. Karibu Mfariji. Shuka, shuka na karama, ishara na miujiza. Shuka utujaze, shuka useme nasi, shuka na karama, ishara na miujiza. Karibu, karibu Roho Bwana, Roho wake Baba. Shuka, shuka na karama, ishara na miujiza. Karibu, tuko mbele zako. Shuka, shuka na karama, ishara.
Fungua kinywa chako, mwalike Roho Mtakatifu, invite the Holy Spirit. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kuna kubisha mlango, kuna kutafuta, kuna kuomba ili tuweze kupokea. Come Holy Spirit, come power of God, come Spirit of truth. Njoo mwanga wa Kristo, njoo tuangaze, njoo tuongoze, njoo tuneemishe, njoo na mapaji yako saba ututakatifuze, njoo na matunda ya Roho Mtakatifu yajae ndani mwetu mpaka yafurike. Njoo na karama zako utuwezeshe kutumikia wengine kwa uaminifu. Njoo Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo na neema ya utakatifu, njoo utupe neema ya kukutafuta, kusimama na wewe. Njoo na neema ya kusema la kwa dhambi na uongo wa dunia. Njoo na neema zako na nguvu zako, njoo na upako wako, njoo na ujazo. Njoo Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo utuneemishe, njoo utufundishe kutunza baraka ambazo tumepokea kutoka kwako. Njoo tufundishe kudai na kupokea zile baraka ambazo tumepoteza. Njoo tufundishe kuvunja na kuondokea laana na maovu ya dunia. Njoo tufundishe kubaki upande wa Mungu, upande wa kubarikiwa. Jinsi tulivyoumbwa wabarikiwa, tutunze kubarikiwa hapa duniani mpaka tufike mbinguni. Njoo Roho Mtakatifu wa Mungu, come with your power, come with your anointing, come with your wisdom, come with your knowledge, come with your understanding. Njoo Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo na nguvu zako, njoo na upako, njoo na ujazo, shuka na uponyaji. Ponya nafsi zetu, ponya akili zetu, ponya mili yetu, ponya roho zetu, tuponye, ponya na uchumi wetu, ponya maeneo, tubariki kila eneo la maisha yetu. Achilia nguvu na uweza, ponya kila eneo la maisha yetu, ponya ndoa zetu, ponya watoto wetu, ponya wajukuu wetu, ponya kazi ya mikono yetu, ponya huduma zetu, ponya ministry zetu. Tuponye na utuinue, tupiganie na utuangazie, kuwa ukuta wa moto tuzingire na uishi ndani mwetu katika utukufu wako wote. Hapa duniani tufanikishe, mwishowe tuwe naye mbinguni milele yote. Asante Roho wa Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho mleta uzima, asante Roho Muumbaji. Tuumbe upya, tufanye viumbe vipya, tusimame na wewe, tupe neema ya kusimama kama Yusufu, say no to sin, kubaki na mwanga wa Kristu milele yote, hata tukiwa kwenye hatari, hata tukiingizwa kwenye gereza, hata tukiuzwa tuwe watumwa, tubaki ndani yako Kristu, nawe ndani yetu, mpaka tukuone uso kwa uso, tuishi nawe milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumpigie Roho Mtakatifu makofi mazuri. Thank you. Na Mungu atuwezeshe. Ndugu mpendwa, nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Kwa sasa naendelea kutoa angalau fundisho moja kila mwezi, napozidi kujiombea ujazo, uwepo wa Mwenyezi Mungu na mwelekeo wake. Niombee nami niendelee kuombea ili Mungu akutumizie matamanio ya moyoni mwako na uweze pia kujua mapenzi yake, kuishi kulingana na mapenzi yake. Endelea kutazama channel hii, tutakutana kwenye fundisho lijalo.
ndani ya mwezi huu au mwezi ujao. Mungu akubariki sana na kupenda, na Yesu anakupenda zaidi. Bye bye.